Unajua mpaka sasa siamini kama binti wewe unanipenda. Nitakuwa na nyota gani mimi ya kupendwa na binti mrembo kama wewe? Yaani unanipenda mpaka nachanganikiwa.
Ndo hivyo babu, mi nakupenda, yani nakupenda wewe mwanaume mpaka nachanganikiwa.
Sasa mimi nataka kujua umependa nini kwangu, maana pesa sina za kukupa wewe binti urizike. Sina pesa mimi. Umependa nini wewe binti kwangu?
Yaani mimi vitu viwili tu ndo vinanichanganya ubongo, vinafanya mimi nikupende mpaka nachanganikiwa. Vitu viwili tu.
Niweke wazi binti, vitu gani hivyo ili mimi niongeze chumvi hapo hapo.
Yaani mimi mwenzako vinavyonifanya nife nioze kwako ni hicho kitambi na hicho kipara, yaani vinanichanganya kwa kweli.
Nijua tu kwamba utakuwa umependa kitambi na kipara. Tena nikwambie binti, hiki kitambi kina siri nzito. Hiki kitambi kina siri nzito, asikwambie mtu. Hiki kitambi si cha pesa, ni kitambi cha viporo. Mimi napenda sana kula viporo.
Haijalishi babu, hata kiwe ni cha kiporo, ila mimi nimekipenda hicho kitambi. Yaani kinanichanganya kwa kweli, kinanifanya mimi nikupende wewe mwanaume.
Salma, una roho mbaya sana wewe mwanamke. Yaani umeniwacha mie, handsome boy, Mpemba. Umekuja kudeti na huyu mwanaume mwenye upala katikati kama barabara ya wapita kwa miguu.
Babu we, niache, wewe sio type yangu. Toka mwanzo mimi nilikwambia napenda mwanaume mwenye kitambi na upara katikati. Kwa hiyo huyu naona ananifiti kwa sababu ana kila kitu ninachokitaka.
Mgoshi, huyu binti anapenda kitambi na kipara na wewe huna. Niachie mimi tu huyu, si ndio? Hapana, mie siwezi kukuachia huyo. Lazima nifanye jambo mapema. Kitambi na kipara si ndio anataka? Mie naweza kuvipata hivyo.
Sasa kitambi na upara ataenda kuvipata wapi yule mwanaume? King'ang'anizi tu, yeye mwenyewe kimbaumbau kama nini.
Hawezi kuvipata kirahisi hivi. Yule jamani king'ang'anizi tu. Kitambi na kipara hawezi kuvipata kirahisi. Labda kitambi ajitahidi kula viporo, na hadi ale viporo awe na kitambi. Mimi nimesha kuoa. Wacha maneno mengi we bwana. Upara tayari, bado kitambi.